Tabora, karibu Toronto.
Mafunzo ya ufundi stadi lengo lake ni kutoa vijana mahiri katika kazi zao, lakini katika fikra zao, lakini hata katika tabia zao, ili waweze kwenda kufanya kazi. Sana sana tunalenga kwenye kujiajiri.
Ukweli ni kwamba kazi zipo, ajira ni chache, na hapa wahitimu wa chuo cha VETA Tabora ngazi ya tatu wanaonekana kuwa wapo tayari kwenda kujiajiri kulingana na fani ya kila mmoja aliyoisomea.
Wanafunzi wetu wa ngazi ya tatu tunaoaga leo jumla yao ni 77 kama ulivyosikia. Kati yao fani za uhandisi ni wako 63 na fani ya uhazili na kompyuta wako 14. Fani ya umeme mwanafunzi mmoja na fani ya uhazili na kompyuta wanafunzi watatu. Ndugu mgeni rasmi, chuo kimefanikiwa kuendesha mafunzo kwa mtindo wa elimu jumuishi ambao inayochanganya wanafunzi wote kwa pamoja, wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum.
Wahenga walisema jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Si kweli kwamba wale wote wanaojiunga na VETA hawakufanya vizuri katika ufaulu wa madarasa ya kidato cha 4 na 6. Na uhalisia wa fikra hizi unadhihirishwa na Zefania Lukayoa, muhitimu mwaka wa tatu ufundi wa umeme wa majumbani.
Inaaminika kwamba yoyote anayekuja VETA amekosa chuo cha kusoma au amefeli maisha, ameona bora aende VETA. Lakini ni mtazamo ambao sio mzuri, ambao ni watu wengi hawajapata maarifa juu ya elimu hiyo. Lakini wazi kabisa mimi ni moja ya watu ambao hawajafeli form 4 na ufaulu mzuri wa sayansi, lakini pia hata form 6 sijafeli, nina ufaulu mzuri sana masomo yangu ya economics and geography pamoja na mathematics. Kwa hiyo nina ufaulu mzuri ambao nina sifa za kwenda chuo kikuu, lakini sikuamua kwenda chuo kikuu, nikaamua kwenda VETA ili nifanye mambo yangu ya kuweza kujiajiri na ufundi mwingine.
Mgeni rasmi katika mahafali haya, mkurugenzi wa VETA kanda ya Magharibi, Asante Rabi Kanza, anawahakikishia wahitimu hawa kuwa milango ya kujiajiri ipo wazi kwa jamii kubwa ya Watanzania.
Ukiangalia mafunzo yanayotolewa VETA, mara nyingi unakuta kwamba ni mafunzo ambayo yatamfanya kijana akienda pale alipo nyumbani, mazingira yake anaweza akafanya kazi. Ni gari ya mtu imeharibika, ataitengeneza. Ni mtu amepata tatizo la umeme, litafanyiwa kazi. Ni mtu anahitaji kitanda, atapata. Ni mtu anahitaji kutengenezewa nywele zake vizuri, kushonewa nguo, atashonewa.
VETA Tabora itaendelea kuwa kinara na kielelezo katika kutengeneza mazingira ya kujiajiri kwa wale wote watakaozingatia fani zinazotolewa mahali hapa.
Mimi nikiwa miongoni mwa watu ambao nimeanza kula hela ya VETA nikiwa mwaka wa kwanza kabisa, kwa sababu ninafahamu kuweza kufunga taa na vitu vingine na kufanya wiring kwenye majumba mbalimbali. Kwa sababu hiyo, hata watu ambao wako katika vyuo vya kati na vyuo vikuu na vyuo vingine au hawajabahatika kuipata elimu hii ya VETA, ninawashauri kama wanaweza kutafuta nafasi ya kuweza kujiunga na elimu ya VETA ya ufundi katika fani mbalimbali, kwa sababu ina faida kubwa sana.
Ombi la mkuu wa chuo cha VETA Tabora kwa mgeni rasmi ni kuhakikisha wale wote wanaoomba fani ya useremala wanaendelea kuhudumiwa mahali hapa ili kuleta hamasa kwa vijana wengine kujiunga na chuo hiki.
Chuo kinafanya jitihada za kuhamasisha wanafunzi zaidi waweze kujiunga katika fani hiyo, na tunaomba VETA makao makuu wasihamishe tena wanafunzi ambao wanataka kujiunga na VETA Tabora. Chuo kinakuomba ufikishe kilio chetu juu ya jambo hili ili mkurugenzi mkuu na mkurugenzi wa mafunzo kuviruhusu vyuo vyetu kuendelea kutoa mafunzo katika fani ya useremala hata kama udahili wake ni wa kiwango cha chini, kwa lengo la kuinusuru fani ya useremala isije ikafungwa.
Sehemu kubwa ya mafunzo ya ufundi stadi yanayotolewa na chuo hiki hayachagui jinsia, na hapa mgeni rasmi anahimiza zaidi ushiriki wa watoto wa kike katika fani ambazo zina nafasi kubwa ya kujiajiri.
Kuna yule msichana mmoja ilikuwa ni katika fani ya kuchomeleaji. Nikupongeze sana, wekwe hongera sana. Na yeye ameshatoka hivyo, yeye anajua ujanja, mwingine atatafuta sijini, lakini yeye anajua tu akitoka hivi madirisha, milango, mageti, uongo cha halali njaa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nikupongeze sana, na niseme tu kwamba wasichana wasije wakadhani kwamba sasa hivi, zamani tulikuwa tunadhani madereva ni wa kiume tu, lakini sasa hivi tunashuhudia kuna wanawake wanapiga gia za mabasi na malori. Usifanye mchezo, wapo wanafanya kazi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni zamani, sasa hivi tunafanya kazi zote zinawezekana na tunaweza kufanya.
Wakulu Wekwe ni msichana pekee kati ya wahitimu 77 aliyejitosa katika fani ya uchomeleaji wa vyuma. Lakini nini kilimsukuma kujikita katika fani hii?
Nilivyomaliza tu form 4 nilikuwa naona ndugu zangu wanachomelea, nikawa nawauliza kwa nini mnachomelea? Wananiambia tunatengeneza milango imara ili wasio wanatuibia.
Nikamwambia basi na mimi nataka nitengeneze hii milango ili wasio wanaiba. Nimejifunza, nikamwambia siku moja na mimi naenda kutengeneza. Nikatengeneza, baadaye nikamwambia nataka nije niwe engineer. Wengi wanaikimbia hii fani, wanasema fani ya wanaume. Wanasema kazi ngumu, sijui unainua vyuma, kazi ngumu kusoma michoro, kazi ngumu. Lakini sio ngumu, na washauri sio kazi ngumu, waje. Kusoma mchoro sio kazi, kwa maana wanafundisha technical drawing, yani uchoraji. Ukijua kuchora yote yanaenda vizuri, kazi sio ngumu, na ninawashauri na washauri yote waje.
Uthubutu na uchaguzi uliofanywa na vijana hawa upo katika fungu lililojema na daima dumu, hawatajutia kile walichokipata kutoka katika chuo hiki cha VETA Tabora.
Ni kwamba mmejichagulia fungu lililo jema. Wakati mwingine mtu anaweza kusema, anaweza akawa hapa asijue thamani ya hiki kitu ambacho anakipata, au asijue thamani ya pale mahali alipo. Mtatoka mtakuta wengine wanazunguka na bahasha wanatafuta kazi, wametoka chuo kikuu, lakini utamwangalia na bahasha yake utaenda kufunga taa, utamwangalia na bahasha yake utaenda kutengeneza gari, utamwangalia na bahasha yake wewe utaenda kutengeneza kitanda chako, utamwangalia na bahasha yake utamshonea mtu nguo, unaendelea kupata fedha yako, yeye bado anatafuta. Kwa hiyo ufundi stadi kwa sasa ni habari ya mjini.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.